Kwetu.
Nahodha kakae mbele, abiria tuwe nyuma, ni moja kati ya shairi ambalo linapatikana katika wimbo wa zamani kidogo wa taarabu asilia. Sijui ilikuwa ina maana gani ule wimbo, lakini leo hii nahodha amekaa mbele, abiria nipo katikati kuhakikisha kwamba tunaelekea wapi. Safari yetu itatia nanga pale maeneo ya Bagamoyo ama Bagamoyo, mji wa kihistoria, mji wenye mambo ya kale kabisa. Nakwambia karibu sana, hii ni Kwetu ya Wasafi TV, losheni vitu vingi na vizuri na vitamu pia kwa ajili yako wewe ambaye tayari umekwisha tulia tuli pembezoni mwa television yako kuweza kujua Binti Abdullah leo nimekuandalia kitu gani. Tumekuja kumtembelea Binti Rahma. Rahma ni nani? Nikwambie kwamba Rahma ni binti ambaye ana ulemavu wa viungo na kutokana na the way alivyozaliwa mifupa yake imekuwa ikivunjika. Wazazi wake hawana uwezo, baba yake alikuwa ni mvuvi na ndio maana leo tuko baharini pia. Baba yake aliweza kuzama na kuja juu, matokeo yake akapoteza uwezo wa kusikia. Mama yake hana uwezo hata kidogo, na bado anaubeba mzigo mzima wa familia kuhakikisha kwamba anaitunza familia yake kwa vibarua mbalimbali, aidha vyo vya kulima, vya kufua majumbani. Ndo maisha ya Binti Rahma. Ni nani ambaye anaweza kuisaidia familia hii? Kuna vitu vingi sana vya kwenda kujifunza kwa siku ya leo. Nakwambia karibu twende kwenye mbeleko na twende tukazungumze na Rahma moja kwa moja tuweze kuyafahamu mengi magumu na mazito ambayo anakutana nayo binti huyu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Asha Abdalla ni mama wa Rahma Ali mwenye ulemavu wa miguu pamoja na mikono ikifuatiwa na meno. Yani huyu mtoto nilivyomzaa nimemzaa mlemavu, na yani tatizo lake kubwa sana ni kuvunjika vunjika, yani akikaa hivi kidogo amevunjika na mifupa laini. Kila anapokaa yani anaweza akakaa hivi akacheza hivi kidogo ukakuta kaanguka tayari amevunjika. Huwa nambeba nampeleka hospitali. Nikienda hospitali ya Bagamoyo ya wilaya tunaandikiwa Muhimbili. Manake sio yeye tu Rahma, na baba mwenyewe pia mlezi alikuwa amezama baharini kuibuka na yeye masikio hana. Kwa hiyo nina walemavu wawili mfano. Kwa hiyo mimi ndo muhangaikaji mwenyewe, nihangaike pate riziki na watoto. Baba Rahma alienda kuvua baharini, kwenda kuvua amezama, baada ya kuzama kuibuka masikio hana.
Hana kivipi? Yani hasikii ama yamepotea?
Yaani hasikii kabisa.
Nikiangalia nyumba ambayo mnaishi, kwanza ningependa kufahamu hii nyumba ni ya kwenu wenyewe ama mmepanga hapa?
Hii nyumba nimepanga mimi hapa.
Kwa mwezi kodi ni shilingi ngapi?
Kwa mwezi nalipa 15,000. Nimepanga chumba changu kimoja, ndo naishi na watoto wangu wote humu humu ndani.
Chumba kimoja mnaishi nyote humo?
Humu humu ndani.
Sio kwamba kinajitosheleza, lakini hali ya maisha ndo ambayo imebidi iwe hivyo.
Hali ya maisha imebidi iwe hivyo. Rahma mwenyewe nimemlea kwenye mazingira kwamba japokuwa yupo hivyo, nimemlea kwenye mazingira kwamba hata kupika jikoni mboga anapika. Sikumlea kimazingira kwamba ni mlemavu basi nimtenge mlemavu tu. Nimemfundisha vitu vingi tu na anashukuru, anafanya tu vitu kama utasema yeye pia hana ulemavu lakini ni mlemavu.
Nikimwangalia Rahma hali ambayo yuko nayo na nikiangalia miundombinu ya hapa nyumbani sio rafiki kabisa. Ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinamsaidia anapokuwa hapa nyumbani? At least kuweza kutoka nje kama hivyo umetuambia anakuwa anafua mwenyewe.
Rahma kama hivyo, yani miundombinu ndio nyumbani hapa sio mizuri, lakini kama akitaka kwenda chooni inakuwa anapata shida sana. Yani hata muda mwingine anakuwa anajibana hata kama anataka kwenda chooni haja kubwa tuseme, anajibana sana kutokana anafikiria da, nitaenda chooni nitajisaidiaje? Choo kama vile na mimi siwezi kutembea. Basi muda mwingine huwa namsaidia, naambia mwanangu sijali, hii ndo hali yetu. Namchukua, namtenga tu pembeni huko, anajisaidia, nazoa mavi, natumbukiza chooni, nampa maji, anaoga kwa sabuni, ndio hivyo.
Katika serikali kuu tunaona kwamba kuna ule mfuko wa TASAF wa kuweza kuwasaidia kaya maskini ama kaya zisizojiweza. Huku Bagamoyo kuna viongozi wake pia. Je, mulishawahi kwenda kujiandikisha ama mulishawahi kuitwa mkawekwa katika mpango huo kuhakikisha kwamba mnaweza mkapata at least kipato kidogo ambacho kinaweza kiwasogeza mbele kama familia?
Kwa mimi hapa kuhusu TASAFU, kwa sababu sijawahi kupanga nyumba hii tu, niliwahi kupanga nyumba ya Mangesani.
Kwa hiyo siku hiyo nilitoka kwenda kwenye vibarua vyangu, inabidi pale kuna mama yule mwenye nyumba, jinsi alivyoandika yeye, kaandika huyu mwanangu ni mjukuu wake. Walipokuja hao TASAFU mimi hawakunikuta. Ameandika kwamba mwanangu mimi ni mjukuu wake. Basi kachukua wapangaji mule wote akawaandika kwamba ni wajukuu zake. Ndio hivyo tuseme wakipata kama 30,000 hivi inaenda inagawanishwa kwa mara tatu. Kwa hiyo 10,000 inakuwa anapata mimi, 10,000 anapata mpangaji mwingine, 10,000 anapata yeye mwenye nyumba.
Na vipi kuhusu hawa wengine? Kwa sababu sio kwamba tu anayepaswa kusaidiwa ni mtoto mwenye ulemavu. Nifahamuvyo mimi TASAFU, zile kaya ambazo ziko kwenye hali duni wanapasa kusaidiwa, sio kwamba ni lazima tuwe na mtoto ambaye ana ulemavu. Haukuwahi kufuatilia kwenye serikali za mtaa?
Niliwahi kufuatilia, wakaniambia wakiandikisha wataniandikisha vizuri, ndio sikuwaona tena.
Na baada ya hapo haukujaribu tena kwenda ukaulizia labda?
Niliulizia tu zaidi ya mara tatu hivi, lakini nikaambiwa kwamba bado dada, lakini watakapoandikisha tutakwambia. Basi tena sikufuatilia tena, naona nimekata tamaa tu.
Rahma ana mahitaji gani muhimu ambayo anakuwa anayahitaji na ni ngumu kuyapata kwa wakati?
Rahma mahitaji ya kwanza, baskeli anakuwa hana. Yaani baskeli yake kama unavyoiona imemong'onyoka hivi. Nimejaribu kuipeleka wanakochomea chomea vyuma kule, wamesema imeshindikana. Mahitaji mengine Rahma anataka yani na yeye awe ana asome yani kwa bidii, na yeye awe na elimu yake, asiwe ombaomba. Naona hicho kikubwa sana. Ananiambia mama, kutoka moyoni, mimi nimefeli shule, lakini nitakuwa ombaomba mama yangu.
Na ni mara ngapi Rahma anakuwa anatoka kwenda kuomba?
Hatoki kwenda kuomba. Lakini sasa ananiambia mamangu, wewe ndio unahangaika na unavyohangaika kesho na kesho kutwa mamangu umepata ajali au wewe umekufa, mimi nitakuwa omba omba mama.
Pole sana, usilie, pole. Pole. Pole, usilie, jikaze mama Rahma. Jikaze. Sawa eh? Jikaze. Lakini nimesikia kwamba kuna fomu ambazo Rahma amepewa kwa ajili ya kuchangisha misaada na unatuambia kwamba hapiti kuombaomba. Hili la fomu limekaaje?
Amna ile fomu hakwenda kuchangisha misaada yani ya kuombaomba. Ile fomu amepata tu kwa vijana wenzie kuhusu ya dini. Akaniambia mama, naomba unitafutie japo kwa 1000 na mimi nichangishe ni nani, nikatoe fotokopi niwatangazie na Waislamu tu, niwagaie na wapate kusoma.
Unavyomwona Rahma anashindwa kutimiza ndoto zake kwa wakati kama mama, najua linakuumiza sana, lakini nikwambie kwamba piga moyo konde.
Asante.
So mwisho wa maisha na safari bado ni ndefu sana. Rahma na wadogo zake na wanahitaji huduma nyingi, wanahitaji matunzo pia, kuhakikisha kwamba wanakuja kuwa msaada kwako na kwa dada yao pia.
Asante sana.
Usilie, jikaze. Naweza nikakupa nafasi ukaweza kumwambia yule ambaye anatutazama muda huu hapa, una lipi la kumwambia kuhusiana na binti yako Rahma?
Mimi ninachokuhitaji kwa maisha yangu kiujumla, hata serikali tuseme kama inatuangalia, imsaidie binti yangu asije kuwa omba omba. Kama masomo basi sasa hivi kidogo kuvunjika kidogo kumetulia. Kama masomo aendelee na masomo, amwangalie tena kwa jicho la tatu. Mahitaji mengine kama ninavyokuambia, waniangalie pia na mimi kuhusu watoto hawa nilivyo yani.
Pole sana Mama Rahma.
Haya, asante.
Nikwambie kwamba huyo ni Mama Rahma. Bagamoyo ndipo tulipo kwa siku ya leo. Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi, lakini siku zote hakuna tembo ashindwaye na mkonga wake. Licha ya kuwa na binti mwenye ulemavu, lakini ana wengine watatu. Hawa ni wazima, lakini kila kitu wanamtegemea yeye. Tulizoea kuona kwamba baba ndio kichwa cha familia, lakini hali hii imegeuka kwenye familia hii mara baada ya baba kuweza kupata ajali kule baharini alipokuwa akifanya shughuli zake za uvuvi. Alizama na kuja juu, masikio yake hayafanyi kazi kabisa. Nikwambie kwamba bado tupo huku maeneo ya Bagamoyo na nataka nizungumze na Rahma machache tu kati ya yale mengi ambayo tayari tumekwisha sikia kutoka kwa mama yake mzazi.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Nikwambie kwamba tupate nafasi na nafasi tumeipata alhamdulillah kuweza kuzungumza na Rahma, lakini kabla ya kuzungumza na Rahma nikwambie kwamba hiki ni kiti.
ambacho kinakuwa kinatumika kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wanakuwa na ulemavu wa viungo. Na hii ndo hali halisi ya kiti hichi ambacho unakiona. Sio kizima na hakipo rafiki kwa binti huku kukitumia, lakini kutokana na ugumu wa maisha hapa nyumbani analazimika kukitumia hivyo hivyo. Sijajua kinatumiwaje kiti hiki, lakini kiukweli nikwambie kwamba ni changamoto. Hii ni changamoto, ila yote kwa yote acha tuzungumze na Rahma kidogo ili tuweze kujua mwisho wa siku ni nini ambacho kitafanyika, kipi ambacho kitakwenda kutokea kwa binti huyu. Ana tabasamu lake mwenyewe. Rahma, mzima mama?
Mzima.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Kweli? Kabisa? Tulia basi ili tuweze kuzungumza. Mama ameniambia kwamba darasa la 7 ndo darasa ambalo umeishia, lakini unapenda sana elimu.
Ndiyo.
Na kila anayesoma anakuwa na malengo.
Kwa ndoto zangu kuchora.
Kuchora. Kabisa? Rahma, sikusikii bwana. Ulikuwa na ndoto gani?
Kuchora.
Kuchora. Kuchora kitu gani?
Kuchora maua.
Maua ya piko, hina ama kitu gani? Kuchora piko. Kwa hiyo ulikuwa unatamani Rahma usome ufike chuo kikuu uje wachore watu piko?
Hamna, pia ningepata kazi nyingine, pia ningepata kipaji chengine, pia ningejifundisha
Kipaji gani ambacho unahisi labda kipo ndani yako na unatamani siku moja kingekamilika? Kipaji gani?
kama kushona mazulia kisasa.
Kushona mazulia.
Ingine pia nilikuwa napenda kuchekesha watu.
Kwanza mchekeshaji gani ambaye anakuvutia, ambaye unamjua?
Mpoki.
Mpoki. Mpoki huyu huyu Mwarabu wa Dubai.
Ndio.
Mpoki. Rahma wangu anakupenda, anakujua, anakukubali, mpaka kukutaja wewe ni mtu ambaye anakufuatilia. Kwa hiyo hata ukihitaji nitakuleta. Rahma anapenda kuchekesha kama ule unavyofanya wewe. Kwa hiyo nikwambie kwamba ni nafasi yako kuweza kukonesha kitu kwa Rahma. Ana kipaji cha kuchekesha. Sasa mama kanambia kwamba akikupeleka hospitali mnapewa transfer ya kwenda kule Muhimbili. Na mkifika Muhimbili mnaweza mkakaa miezi 6. Ulishawahi kumsikia daktari kuna siku labda anasema kitu chochote kile kuhusu wewe?
Sema nifikisha miaka 15 sijui.
Ilikuwaje? Usilie, usilie Rahma. Niambie ilikuwaje ulipofikisha miaka 15? Niambie, ni hadithi ilikuwa. Pole, nyamaza, sawa eh? Hebu niambie ilikuwaje? Ni hali ambayo inamuumiza mtu yoyote yule ambaye anapita katika kipindi kama hiki na maisha kama haya. Ni lazima yatokee, lakini kuna muda tunatakiwa tulie ili tuweze kuyatoa machungu ambayo tuko nayo. Tunapokaa nayo yanakuwa yanazidi kutuumiza. Hebu niambie daktari alisemaje?
Kafanyiwa operesheni
Alisema operation ya kitu gani?
ya miguu, mkono, mgongo,
Alisema kwa nini ufanywe hiyo operation?
kwa sababu hali yangu iwe sawa.
Na mama akasemaje?
Akasema haya.
Sasa kwa nini wewe unalia? Unaogopa operation? Ukifanyiwa dawa huenda ukapona, na sio huenda, unapona, unakuwa mzima kama mimi, unakuwa kama wengine. Unaogopa operation?
Ndio.
Ni dawa lakini Rahma, usiogope, sawa? Unajua kila matatizo ama kila maradhi yanakuwa na dawa yake. Na mpaka daktari ameona kwamba suluhisho ni wewe kufanyiwa upasuaji, usiogope, sawa?
Ndio.
Kwa sababu ukifanyiwa upasuaji unapona kabisa. So unatamani siku moja uweze kutembea mwenyewe kwa miguu yako. Ehe, kwa hiyo acha usilie, sawa? Kwa sababu wale ni madaktari wamesomea, wana uzoefu wa ile kazi na wanajua nini wanafanya, sawa?
Ndio.
Ehe. Sasa turudi hapa nyumbani. Mama muda mwingi sana anakuwa hayupo, anaenda kutafuta vibarua kuhakikisha kwamba anapata chakula, anakuja, analeta, unakula na ndugu zako. Wewe ndio dada, ndugu zako wanakuwa wanakuambia kitu gani mama anapokuwa hayupo?
Haniambii kitu chochote.
Hawakwambii kitu chochote. Lakini wao ndo wamekuwa msaada mkubwa kwako. Lakini nikataka nimuulize pia kutokana na hiki kiti chake ndo kipo hivi, kiti cha Rahma. Unapokuwa unataka kwenda maliwatoni, Inakuwaje na nyumbani panapokuwa hapana mtu? Kiti chako nikikiangalia Rahma sio kizima.
Nitavumilia mpaka mama akirudi.
Mpaka mama arudi. Akirudi usiku.
Pia nitavumilia.
Pole. Unapotaka kutoka hapa nyumbani kwa ajili labda mama ameniambia kwamba unakuwa unajishughulisha mwenyewe na kufuafua au unasuka suka mikeka, unatokaje tokaje sasa?
Naweza kutoka.
Unaweza kutoka na tutakuona ukiwa unatoka hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza na ikiwa tunaelekea kuikamilisha mbeleko yetu ya siku ya leo, Rahma, kuna vipi ambavyo unatamani kuniambia ama kutuambia kwa pamoja, aidha ikawa navijua kutokana na mazingira ambayo nimeyaona au hata sivijui na sijawahi kuviona?
Mimi dada napenda shule. Napenda pia kiti changu kitengenezwe kiwe kipya.
Vipi kuhusu wadogo zako?
Napenda sana wadogo zangu.
Vipi kuhusu na wao shule?
Shule wanasoma hivyo hivyo.
Kwa hiyo unapenda shule wewe, unawapendea pia wadogo zako shule, lakini mazingira ndio yanakuwa magumu kukuruhusu wewe kuendelea na elimu yako, si eti? Na kiti chako unatamani kiwe kipya.
Ndiyo.
Okay, sawa, na ni kweli kabisa mtazamaji, Rahma kiti chake ndio hichi ambacho tayari nimekwisha kukupa maelezo yake. Hakiridhishi kuweza kukitumia, lakini pia mazingira ya nyumbani si rafiki na yeye. Anakwambia kwamba anapotaka kwenda haja ni lazima amsubiri mama awe amerudi, hata kama ametoka kuanzia asubuhi mpaka jua litakapotua ndo yeye aweze kwenda maliwatoni. Kwa hiyo kwa pamoja tuweze kuziunganisha nguvu zetu, tuweze kuhakikisha kwamba Rahma anarudi shule, lakini wadogo zake pia wanaendelea na shule, maisha ya nyumbani kwao yanakuwa yenye kuridhisha na mazuri pia.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Nadhani umeweza kuyafahamu na kuyasikia mengi kutoka kwa binti huyu ambaye anasikitisha kama si kuhuzunisha kwa kweli. Lakini sehemu zozote kuna viongozi wa serikali. Tulipata nafasi ya kuzungumza machache na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kiongozi wao ni huyu ambaye tulipata bahati tu ya kuwajua machache kutoka kwake, kama serikali wanawasaidia vipi ama wanawasimamia vipi familia ya Rahma kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji yao muhimu yale ambayo yanakuwa yanatoka serikalini na hususan misaada ya watu ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mimi naitwa Tuchi Mohamed, mwenyekiti wa kitongoji Mwembe Mkole, kata ya Kisutu, wilaya ya Bagamoyo. Familia ya Rahma na Rahma mwenyewe naitambua vizuri matatizo yao na shida zao ambazo wanazozipata katika kujiendesha kiuchumi na mambo mengine hata ya chakula inakuwa na shida pale. Nilitizama vizuri na kwa bahati nzuri sana nilikuwa mimi ni mmoja wapo kama mdau, nilikuwa nikitoa msaada kwa kina Rahma au kuhusu mambo ya chakula na mambo mengine mengine. Mimi niwaombe kwamba wadau, washirika, wahisani, serikali, taasisi tuwashike mkono wale ili mradi tupate kuwatoa pale walipo. Watu wa namna ile wapo wengi sana nao wana uhitaji kama huo, lakini tumeona kwamba tuanze na Rahma kwanza kwa sababu uhitaji wake umekuwa mkubwa sana kuliko wengine. Ujumbe wangu kwamba naomba wahisani na wadau, serikali, mashirika, taasisi ili tuweze kuunga mkono harakati hizo, tuweze kumsaidia yule kijana. Ni kweli kuhusiana na mradi wa TASAF tulikaa tukajadili kujua kwamba kwa nini kwanza wanapata kiasi hicho kidogo. Kwa bahati nzuri sana ulipoingia hapa Bagamoyo, sikumbuki mwaka kidogo nimesahau, mimi mwenyewe ndio nilikuwa mwandikishaji wa hicho kipindi cha na hiyo taasisi ya TASAF kwa ajili na kiwango ambacho kilichokuwa kimepangwa walipwe kila mzee shilingi 40,000. Lakini kila baada ya mwaka ulikuwa kikipungua tu, kinashuka kinashuka mpaka sasa hivi wengine hawana idadi maalum wanapata 10,000, wengine 17, wengine 20. Sasa tulioji kwamba tatizo nini, lakini bado hatujapata jibu sahihi la hawa wenzetu wa TASAF.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Yes, ndivyo ambavyo tunaikamilisha mbeleko ndani ya kwetu, lakini bado tupo ndani ya bahari. Bado tunaendelea kupata mawimbi ya hapa na pale, tukifresh mind. Upepo wa bahari nasikia unatulizaga mawazo. Sijui kama lina ukweli hilo, niliwasikia baadhi ya wanasaikolojia wakilizungumza hilo. Wasaa wa Ngendembwe ni huu hapa kuweza kujua visa, mkasa, udambudambu na uzando uzando. Lakini Ngendembwe yetu ya leo nataka nizungumze na baadhi ya wavuvi kutoka maeneo haya haya Bagamoyo. Wana visa mkasa gani ambavyo wanakutana navyo kwenye uvuvi? Nasikia bahari haina matawi. Ni kweli hilo? Karibu.